Mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na waziri wa mambo ya nje kwa sasa, ndugu January Makamba alimweleza Rais Samia kuwa wakati ambapo mikutano ya hadhara iliruhusiwa, kuna ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna baadhi ya wana CCM walipinga, wakataka wapinzani waendelee kuminywa. Bila shaka nawe ulikuwa ni miongoni mwa watu waliofurahia wapinzani kuendelea kuminywa.
Mimi sina mpinzani. Si nimekwambia hapa sina mpinzani.
Vyama
Mimi mtu ambaye anategemea nilikuwa mpinzani ameshajifia, ni Hoi bin Taabani. Na nataka nikwambie, yani habari za nakupa hii kama siri yako sasa. Za chini ya carpet. Anatangatanga, mara anatafuta jimbo Hai, mara sio anatafuta huko Dar es Salaam, mara sio anakwenda huko sio wapi.
Huyo nani Lema?
Kwa hiyo Lema anatangatanga, hayuko duniani wala hela hayuko.
Nani Lema?
Kwa hiyo sasa mimi kwa mtu ambaye kwa kweli hana ushindani, hana mvuto, ni mtu ambaye anapenda mteremko, kwa sababu wewe niambie kwa mfano sasa hivi hapa Tanzania kuna shida gani? Si uhuru upo, mnasema kila mahali, mikutano inafanyika kila mahali. Mbona familia yake ameiacha inakaa huko nje? Kwa sababu anataka dezo. Anajua akija hapa atatakiwa alipe ada, atatakiwa ahudumie, kwa hiyo anataka mteremko. Kwa amewaacha kule, na mimi nawashangaa hata ambao wanakubalia wakae, kwa sababu Arusha hakuna shida. Hivi kama kweli Arusha kuna matatizo au Tanzania kuna matatizo, wa kwanza kuathirika si angekuwa ni yeye? Lakini yeye yuko anafanya mikutano yake, anafanya shughuli zake, anakwenda kila mahali. Lakini familia yake ameificha kule kwa sababu yuko huko, yuko likizo tu.
Wewe amekwambia watoto wake ye
Huko yuko likizo, anakuja likizo kama hivi, anapiga
amekwambia hawalipii ada,
piga picha maeneo mawili matatu, akishamaliza anazituma kule ambako ameweka watoto, alafu anarudi kule. Unajua kule alipokaa wanapatapata pia kidogo, wanapata namna ya kuishi kidogo. Kwa hiyo hata ukiona anakuambia kwamba sasa hivi sina shughuli ya kufanya, na hakuna biashara ambayo anafanya inayoonekana inayojulikana. Kwa hiyo anakwenda kule tu anachukua cha juu alafu anakuja kuishi.
lakini na yeye amesema ana uwezo wa kukuajiri wewe,
Yeye mwenyewe hana ajira. Sababu amekwambia kwamba anataka tena 2025 atafute ajira kwa sababu hana ajira, yuko benchi.
na amesema yeye alikuwa tegemei ubunge, ana rasilimali zake nyingi na anaweza akakuajiri wewe mbunge na ukamfanyia kazi zake.
Sasa mambo ya ajira nilishaachana nayo. Mimi nimefanya kazi halmashauri pale ya jiji kama mtaalamu wa mifumo ya kompyuta, nimefanya kazi kule Nelson Mandela kama senior systems administrator.
Lakini anaweza tu akakupa pesa unaopewa bungeni ili ukae utulie.
Nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa principal officer wizara kule ya Science and Technology. Nimekuwa DC, nimekuwa RC. Baadaye mwenyewe sasa nikaona nije nitafute kazi ya wananchi. Kwa hiyo mambo ya kuanza kutafuta kazi, kutafuta ajira ni kazi yake, kwa sababu yeye ndio jobless. Hana shughuli ya kufanya.
God bless Lema.
Kama jina lake ni God bless na ni jobless. Sasa hivi hana shughuli ya kufanya, ndio maana kila akikaa anawaza tu kwamba atafute kazi nyingine, kwa sababu anaamini kwamba hii ni kazi. Kwa hiyo mimi nikuombe tu bwana, kama ni rafiki yako umshauri kwamba Rais Samia ameweka mazingira mazuri sana katika siasa, katika uchumi na katika maisha. Asiwatesi wale watoto kwenda kukaa kule nchi za watu bure. Kama ni mteremko ameshaupata tayari. Arudishe watoto nyumbani, waende kule kwa babu zao kule Moshi, waende wakajifunze vizuri Kichaga, waje pale Arusha, sisi tukae nao kama ndugu zetu, wajomba wengine wale, mimi kwa sababu Lema ni mjomba wangu, wale pia ni ndugu zangu. Asiwatese kwa sababu ya maslahi yake binafsi ya kisiasa. Unajua ukishamuona mtu anatumia maslahi ya kisiasa kuitoa kafara familia yake, huyo mtu anatakiwa hata kwa Mungu aweze kuombewa. Leo Mbowe yuko hapa, yeye na familia yake na hawana changamoto yoyote. Wenzake kina Heche wako hapa na familia zao, hawana changamoto yoyote. Na viongozi wengine. Yeye kinachompeleka huko ni nini kama sio kupenda mteremko? Na hiyo tabia aliyokuwa nayo sio tabia ya Wachaga. Wachaga, sasa mimi Wachaga ni wajomba zangu. Ni watu ambao ni wapiganaji, ni wapambanaji, ni watu ambao hawapendi dezo. Sehemu ambayo mtu yoyote ameshindwa kuishi, Mchaga pekee anaweza kukaa hapo. Na ndio maana kuna kiongozi mmoja alisema ukienda mahali ukakuta hakuna Mchaga, hapo kimbia mara moja, kwa sababu hakutakuwa hakuna fursa na ni mahali ambapo ni ngumu kupata riziki. Sasa yeye tabia alizoonyesha sidhani kama ni tabia za wajomba zangu. Ni tabia za kupenda mteremko, kupenda dezo.
Wewe amekwambia kwamba huko ambako familia yake ilipo hawahudumii,
Unapata dezo kule, wewe hujui kwani? Kwa unapata dezo.
wanapata dezo kwa namna gani?
Ametafuta tu sarakasi zake hapa, amekimbia kimbia, amefika huko. Sasa amekuja mama, amemwambia sasa jamani mimi nimekuja na 4R.
Nataka tukae pamoja, tuendeshe mambo yetu. Nataka niendeshe nchi kwa amani, sitaki changamoto na mtu. Basi wewe kama unasema ulikimbia kuna changamoto, leo changamoto hakuna, mbona urudishe familia kama upendi mteremko? Kwa hiyo kinachomsumbua yule bwana, anapenda dezo, anapenda mteremko. Na ndio maana kama anakwambia yeye ana pesa, si akwambie shughuli gani anafanya. Mwambie utaje biashara gani anafanya, kwa sababu sisi biashara zake za zamani tunazijua. Sasa kama amezirudia hizo, nadhani itakuwa sasa ni jukumu lake. Maana mimi wako baadhi ya watu ambao waliniletea mpaka documents. Wanalalamika kutapeliwa magari na vitu vingine. Mpaka kuna watu wengine wakawa wanahisi kwamba pengine huyu jamaa alikuwa pengine sio mwaminifu kwenye hayo mambo.
Kwamba wamelalamika kutapeliwa magari na Godbless Lema, kwamba ametapeliwa magari na Godbless Lema, na wakakuletea evidence.
Watu wanalalamika kabisa. Walikuwa wanalalamika kabisa.
Hizo evidence iko wapi? Kwamba Lema amewatapeli magari.
Zipo zikitakiwa zitatolewa. Wamelalamika watu na ushahidi upo, na yeye mwenyewe anajua hizo tuhuma. Sasa inawezekana pengine karudia kazi yake ya zamani. Sasa mimi mtu ambaye amezoea hizo kazi ambazo hazionyeshi, huwezi kuzionyesha na hazielezeki, hata kwenye siasa nadhani aliingia kwa bahati mbaya.
Na wewe hivi.